Ah. Hodi.
Karibu.
Asante sana. Ah, asante, habari za hapa?
Karibu. Safi za siku.
Namshukuru Mungu kutoka siku ile.
Salama kwema.
Kwema, vipi hali zaidi?
Salama, jambo huko.
Ah, jambo wanangu hawajambo.
Ah, jambo sio wenzao huko. Karibu.
Wapo.
Wametoka wote wako mitaani huko.
Nimetoka. Imekuwa vizuri.
Karibu.
Sasa mama Ndawe, mimi nifuata jibu langu bwana.
Wewe mzee neno na haraka. Mimi nilikwambia nitakuja kukupa jibu lakini mbona haraka hiyo?
Ah. Unajua nikwambia kitu kimoja. Mimi binadamu nimeona nimekuchelewa kwa sababu unajua tena mtu ukitaka kitu bwana unakuwa na papala papala kidogo. Kwa hiyo nilipokuona kimya siku mbili tatu hizi nikaona bora nije mimi mwenyewe kuja kuchukua jibu langu.
Tunakumbuka pale unaniuliza. Nikakwambia nakuja usije. Sasa kichofanyisha uje kitu gani mimi na watoto bwana nini lakini?
Mimi nimepunguzia safari, naomba jibu langu.
Mimi nishakwambia nitakuja. Wewe nenda, mimi nitakuja. Nitakuja huko nitakuletea kwako.
Sasa nitakuja huo mtaa huo kule mjini, mimi usikiaga mimi kule nitakuja mtaa huo. Kwani hapo kinipa jibu inakuwa kitu gani? Kuna kero gani ukinipa jibu hapo?
Sasa mbona unaletea bezi tena vipi?
Sio unaniletea bezi na unanivuruga kichwa changu bwana.
Sasa unataka afu na kwa mkali.
Sio ukali, ukali unanisababishia wewe. Kwa sababu gani wewe mwenyewe kumbuka. Siku ile nimekuja nikakwambia nipe jibu langu, nijibu leo hii. Oh, mimi nitakujibu, nitakuja ukoko. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, leo siku ya nne. Sasa nakuja mimi mwenyewe unaanza tena kuni.
Umeona sasa ukali wako?
Ah.
Umeona yaani wewe tatizo wewe mkali. Sasa basi ongea kwa upole.
Sasa mbona unataka kunichanganya?
Sasa mtu anataka jibu jamani anakuwa mkali hivyo. Mbona ongea kiukali ukali jamani?
Mimi sijawa mkali na mimi najua kabisa kwamba mhitaji la hanisi japokuwa rijari na mtaka cha uvunguni sharti ainame, na ndio maana nimekuja hapa napiga magoti kwako, lakini bado wewe unanichanganya.
Sasa ukali wote wa nini?
Sasa mimi uzalendo unanishinda sasa kwa sababu mwenyewe unanizingua bwana.
Na ndio maana nimekuambia nenda, hilo jibu mimi nitakupa.
Sasa nenda vipi bwana wewe, nenda niende wapi bwana?
Sasa unakuja unakalipa vipi?
Mimi nimekuja wewe unaniambia niende. Kwani leo hapa, kwani siku ile nilikuja kutongoza kwani uliniita? Si nilikuja mimi mwenyewe. Sasa kuja kuchukua jibu kwa nini mpaka utake kuja kunipa jibu huko misolokelo wakati nimekuja hapa? Wewe si unipe jibu hapa hapa kwako.
Yaani wewe mkali, sikiliza wewe mkali. Na ndio maana mimi nilijua mapema wewe mkali tatizo lako. Yeye unapenda sana kupayuka, unajitia wewe mkali mkali mkali.
Ukali unanisababishia wewe, ukali unanisababishia wewe.
Maneno mengi siku ile si nini.
Kwa sababu gani wewe unataka kunipa jibu unanizungusha? Kama unipendi niambie, kama unataka niambie. Sasa unanizungusha kitu gani lakini jamani?
Mimi nishakwambia nenda, tatizo wewe mkali. Na ndio maana siku mimi nilijua tu kama wewe mkali, ndio maana nikasema huyu mzee huyu, wewe ukali umekuzidi, punguza ukali, ukitaka vitu lazima uiname.
Ukali kitu gani bwana? Wewe niambie bwana, kama unanitaka sema, kama hutaki sema. Sio unanizungusha zungusha bwana. Mimi naona kama unanizungusha kama pia vile. Ah.
Ah, basi ndo nakupa jibu sasa, sikutaki, nenda.
Nasemaje?
Sitaki, unasemaje vipi lazima unanidai una deni hapa? Sitaki, nishakwambia sitaki.
Unashilingia kitu gani?
Nalingia mwili wangu, nalingia mwanamke wangu, nilingia kitu gani?
Kama kwa nini basi jibu leo usinipe toka siku ile pale?
Ndio nishakwambia na ndio maana siko sasa kutaka hata
Unanipa mawazo, mimi nakaa kule nyumbani, wewe vina hivi vina hivi. Ah.
mimi nilijua huna lolote eti yo umefana mke wangu.
Wala watu wengine sio wakoja.
Si nilijua tu unafiki, nilijua.
Wewe usinitingishie hivi mimi, usinitingishie hivi.
Ndio nishakwambia, nenda.
Umefanana na mke wangu. Nasema vipi? Nasema vipi? Wewe hujafanana na mke wangu na wala huwezi kuwa na uzuri wa mke wangu.
Jibu hapa hakuna. Na sitaki ongea kwa alikuwa na uzuri gani?
Mimi ndo kidume hapa katika kijiji cha Magogoni. Wanawake wananipapatikia hapa wengi tu. Sasa mimi nawatolea nje. Yaani ili kwa bahati yako wewe tu. Nashangaa unatupa bahati, unaitoka mkono wa kulia, unaitupa mkono wa kushoto. Unafikiri Mungu atakuona wewe tena?
Maneno ya mkosaji, nenda babu, utaki.
Atakuona nani ufupi kama huo wewe? Ufupi kama kisturi.
Sawa, wewe ulinionaje? Sawa, nashukuru.
Miguu kama ufagio wa site, miziwa kama nini doli.
Hivyo hivyo, asante. Ndo mizuri babu, ndo anaifuata watu hiyo miziwa. Upo nataka kunyonya nikupe?
Anyonye nani miziwa kama hiyo? Wewe mjinga nini wewe?
Unaitaka.
Yaani miziwa kama mimi ukinifunika tena nitaonekana.
Nenda babu, una jipya. Nenda kwe, nenda mwana kwenda, una lolote, unahangaika tu tapa.
Mimi na wewe una nini? Na wewe una nini? Una kitu gani wewe?
Ndo babu hapo upati kitu. Yaani hapo upati kitu, maneno ya mkosaji.
Sipotelea mbali, kafie mbali. Sawa. Kwani mwanamke upo peke yako hapo kijijini?
Lo, kwa mwanaume gani babu umebebea tumbo sasa mjamzito? Nenda bwana wewe.
Shingo imekutana hapo fukutu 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 fukutu.
Nenda huko.
Mwili wote umebaka mitupu.
Kutu. Ulikuwa unaitaka. Haya, ya kukosa nenda huko una lolote.
Mjinga mkubwa wewe. Nenda zako huko mimi. Sina haja na wewe, toka. Mimi naondoka, usinirudishe nyuma nakwambia, usinirudishe nyuma.
Nakutaka. Nenda, nikurudishe nyumba na nini?
Natoka ndio. Na tukikutana je tusalimiane mimi na wewe.
Ah, sina taja salamu yako.
Na nyumbani kwako pale usikanyage.
Una nini babu, nenda huko.
Pumbavu.